Tushirikiane na wakaguzi kata katika utoaji wa taarifa za wahalifu na uhalifu wenyewe. Kata yetu ya Kurasini ina yadi nyingi, lakini vyuo na mashule mbalimbali. Ulinzi wao, shughuli za kiuchumi zinatuhusu sisi wote, jeshi la polisi, lakini na wananchi kwa ujumla. Ushiriki wenu utarahisisha kazi kwa jeshi la polisi. Na niseme tu hawa madereva wanaokuwa kwenye mayadi, Mheshimiwa Katibu Tawala, kumekuwa na vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Kumekuwa kuna maeneo ambayo sio rasmi kama madangulo, wanakuwa wanafanya zile shughuli za udada poa, ukaka poa, zile biashara ambazo ni mmomonyoko wa maadili na zinaonekana na zinatakiwa zishughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Niombe, tutaweka mpango kazi, lakini niombe kushirikiana na ofisi yako katika kufanya operation ya kuhakikisha jamii yetu inabaki salama. Hawa watu wanafanya mbele ya watoto, wanafanya mbele ya watu ambao hawastahili kuona hayo mambo, lakini ni mmomonyoko wa maadili ambao hauwezi kuvumilika. Nitoe rai kwa viongozi wa dini. Uzuri mko hapa. Sisi ni askari, tunatumia nguvu na bunduki na kila kitu kwa mujibu wa sheria, lakini nyinyi ni askari wa kutumia imani. Nyinyi ni askari ambao mnatumia rungu la imani kupitia vitabu vya dini mbalimbali. Naamini hakuna kitabu cha dini ambacho kinazungumza watu wazini, waibe, waue, wafanye uhalifu mbalimbali.
Wababa we.
Mmomonyoko wa maadili sio vita ya polisi peke yake, ni vita ya jamii nzima. Ni swala mtambuka, kila mmoja aone umuhimu wa kupambana na mmomonyoko wa maadili kwa nafasi yake, tukianzia wazazi, malezi, lakini viongozi wa dini, majukumu yao, wenye waumini wengi katika kutia hofu ya Mwenyezi Mungu kwa wananchi na kwa waumini. Jamii ikiwa na hofu ya Mungu ni rahisi kuiongoza. Jamii ikiwa na hofu ya Mungu uhalifu hupungua, kwa sababu amri kuu za Mwenyezi Mungu zinaendana kabisa na sheria zetu za nchi. Amri kuu za Mungu, vitabu vya dini, Quran, Zaburi, Injili, Torati, havipingani. Vitabu vya Mwenyezi Mungu vimekataza kuua, vimekataza kuzini, vimekataza kusema uongo, kudhulumu, kuiba na mambo kadha wa kadha ambayo sheria ya nchi yetu nayo pia inakataza. Niwaombe viongozi wa dini tena, kupitia vitabu vyetu vya dini, waumini waone kwamba kuna Mungu na wawe na hofu hiyo, ili mmomonyoko wa maadili uweze kutokomezwa. Hali kadhalika wazazi kubeba majukumu ya ulezi bora, sio kuachia watoto hovyo. Na ili twende huko, lazima wazazi mrudi kulea watoto kwa mustakabali wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Watoto wakuwe wakikushuhudia we mzazi unafanya nini katika imani yako, unafanya kitu gani. Mzazi ndiyo kiigizo chema cha mtoto wako. Haiwezekani mzazi hujui msikiti, hujui kanisa, zile culture za kidini, unakula husemi bismillahi, husemi husali, ukilala watoto hawajui Mungu ni nani. Tunazalisha jamii ambayo tunakuja kusumbuana nayo panyarodi. Matukio mengine unaona ya uhalifu ni ukosefu wa hofu ya Mungu. Malezi bora, viongozi wa dini, jeshi la polisi, wananchi, kila mmoja kwa nafasi yake, waandishi wa habari kupaza sauti, kukumbusha watu majukumu yao, lakini wanasheria, lakini mahakimu mahakamani tukipeleka kesi, kwa ujumla wetu, maafisa ustawi wa jamii, naamini tutashinda vita hii ya mmomonyoko wa maadili, lakini na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwenye maeneo yetu tunayoishi. Hili la yadi Mheshimiwa Katibu Tawala linahitaji mpango kazi maalum. Upande wangu niko tayari kuungana na ofisi yako kupitia mpango ule wa usimamizi wa makazi yenye leseni. Halikadhalika programu ile ya kupita mashuleni. Kuna shule ambazo zimeripotiwa uhalifu mbalimbali, uhamiaji, diplomasia. Wazazi wa watoto wanaosoma uhamiaji na diplomasia shule ya sekondari, naomba tukumbushane majukumu kwa vizuri. Shirikianeni na walimu kujua tabia za watoto wenu. Fuatilieni matokeo ya watoto wenu, ufaulu wao darasani. Ukiona una matatizo, fuatilia marafiki zake, ratiba zake. Jua ratiba ya mtoto wako kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko wapi, anafanya nini. Ukizingatia watoto wa sekondari wako kwenye foolish age, wako kwenye umri wa kubalee, mambo mengi wanayaona kwenye mitandao. Bila elimu sahihi kutoka kwa mzazi au mwalimu, tunalea kizazi kisicho salama. Utoro mashuleni imekuwa ni tatizo sugu kwenye hizi shule mbili, uhamiaji na diplomasia. Utoro huu sio wa kawaida.
Wazazi mna nafasi kwenye utoro wa watoto wenu. Kama mtoto hafiki shule, umechukua hatua gani? Kama mtoto ni mtukutu kiasi kwamba hujui la kufanya, je, umeona dawati la jinsia la polisi? Namna gani tunaweza tukazungumza tukayajenga mtoto akaongokewa? Utoro huu umesababisha hawa wanafunzi waingie kwenye makundi mbalimbali ya uhalifu. Uhalifu ambao mwisho wa siku unazalisha panyarodi na makundi mbalimbali yanayojiita ya uhalifu kwenye jamii yetu. Wazazi, bebeni majukumu yenu. Walezi, bebeni majukumu yenu. Jua ratiba ya mtoto, mfuatilie mwanzo mwisho, kama ambavyo nyinyi mlilelewa na wazazi wa kipindi hicho. Kwa nini tunafeli? Tunashindwa kubeba majukumu. Kila mmoja abebe jukumu lake la msingi, amlee mtoto akiwa na hofu ya awi awi Kurasini awi. Lakini pia niende kwenye hiyo hiyo ya ukatili wa kijinsia, vipigo, uhawara, watoto wadogo kwenye magesti, kwenye maloji, kwenye baa, chini ya umri. Ukaguzi wa leseni za makazi ya leseni tutakaofanya, hatutoacha jiwe lisigeuzwe hata moja. Tutataka kujua uhalali wa biashara anayofanya huyo mtu, leseni yake, taratibu za leseni anazifuata. Kwa nini watoto wadogo wanaingizwa gesti na yeye yupo na ni mzazi? Mkaguzi kata, weka utaratibu, tutaitisha mkutano na wamiliki wa magesti na lodge na bar ili tuzungumze nao kunusuru kizazi chetu. Sisi kama polisi tutafanya jitihada zetu, lakini na nini jamii muweze kutoa ushirikiano kwetu. Lakini pia taarifa za ubakaji, ulawiti, kesi zinazoendelea. Lakini pia taasisi za kidini, nyumba za ibada ambapo watoto wengi wakipotea au watu ambao hawana pa kujistiri huenda kwenye nyumba za ibada. Tumegundua kuna yanayoendelea pia kwenye mambo hayo ya ukatili wa kijinsia. Ni vyema sasa tukafanya kazi na maafisa ustawi, tukajua na wakaelimishwa viongozi wa dini, pindi mtoto anapopotea au mtu ambaye hana sehemu maalum ya kukaa, sheria inasemaje? Ahudumiweje? Je, kamati za ulinzi na usalama za nyumba za ibada zinamtriti vipi yule mtoto aliyepotea au yule mwanamke au kijana wa kiume ambaye kapotea anahitaji msaada? Kumeripotiwa kesi mbalimbali za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwenye mazingira hayo. Ni vyema sasa tukashirikiana maafisa ustawi wa jamii, lakini na polisi na wadau wengine kuhakikisha wanaopotea wanakwenda kwenye nyumba za ibada. Basi viongozi wa nyumba za ibada wanakuwa na elimu mahsusi kwamba mtoto huyu kapotea, taarifa ziko kwa afisa ustawi, polisi wanajua, ili kumlinda yule mtoto na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Awi naeleweka sijui au naongea haraka haraka? Lakini kingine ambacho napenda kusisitiza, kuna matukio mbalimbali ya wanafunzi kuishi uhawara ukimada. Kuna matukio mbalimbali eneo la uhasibu, ukirudi huku mtaa karibu wa na mtaa wa Mtoni, kuna udada poa na ukaka poa unaendelea kwenye lile eneo. Watch out, tumeweka operation maalum tutakayofanya kuanzia kesho. Baadhi ya wanafunzi wa hivi vyuo imekuwa ni tatizo, badala ya kusoma wanafanya biashara nyingine waweze kujikimu mahitaji yao ya kimasomo. Hili haliwezi kukubalika. Kata ya Kurasini, mmomonyoko wa maadili wa baadhi ya wanafunzi kuingia kwenye vitendo vya udada poa, ukaka poa. Tutafanya operation kuanzia kesho. Wanunuzi wa hizo huduma, wa baba wanaokwenda kufuata hizo huduma, wakaka, watoto, hakuna atakayeachwa, tutavuruga. Awi awi, kwa wanaonijua wanajua nikiongea waga naongea kirahisi kabisa, lakini ukiingia kwenye mikono yetu hatukuachi, kwa sababu unatuharibia jamii. Watoto wanashuhudia mambo ambayo hayapaswi kushuhudiwa. Tunatengeneza kizazi kipi? Hivi kweli Mungu anaweza katubariki kwa tunavyomuudhi na kumkera? Haiwezekani. Uhawara umekithiri, ushoga, udada poa, madangulo. Tunachukua hatua gani? Nani amefanya nini? Kwa nini kazi yote inaachwa kwa jeshi la polisi? La hasha. Tushirikiane wote. Utoaji wa taarifa, tena mchukue namba yangu kabisa sasa hivi kabla sijatoa taarifa itaonekana mimi ndio nimesema. Hapana. Nipe taarifa mimi OCD. Haiwezi kutoka. Tuna maadili, haturuhusiwi kutoa taarifa za informa. Pamoja na udada poa na ukaka poa, lakini pia wale ambao wametoka magerezani bado wanaendelea na tabia zao za uhalifu.
Hapavunjwi sehemu bila kumtumia yeye. Uhalifu mwingine haufanyiki bila kumtumia yeye, na mambo kadha wa kadha. Lakini wapo wanaoogopeka, watoto wa wakubwa, watoto wa nani. Hakuna aliye juu ya sheria. Chukua namba yangu unipe taarifa za uhalifu na wahalifu, tutazishughulikia kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Awi namba yangu ya kazi OCD Chang'ombe 0659, Tigo hiyo 0659 88 49 59. Narudi 0659 88 49 59. Mmeipata au nirudie tena? Kuna Waarabu hawaelewi nikiongea hivyo. Okay, 06 59 8 8 4 9 5 9. Awi awi, Kijerumani. Kuna Wajerumani? Awi awi, OCD wetu lugha tano zinapanda. Tuna ofisi maalum, na kama ukiona bado hujaridhika na huduma, OCD mwenyekiti wa dawati nipo. Tuna huduma nzuri na bora. Fika kwetu, namna gani malezi ya mtoto umeshindwa, vitu mbalimbali. Lengo sio kuvunja ndoa za watu, lengo ni kustawisha na kufanya mambo yaende, kwa sababu zikivunjika polisi tutadili na panya road, kwa sababu watoto watakuwa hana malezi. Kwa hiyo tunakuja kabisa proactively kuzuia migogoro na namna gani tufanye ili mwisho wa siku tusianze kudili na watoto ambao ndoa zimevunjika wameingia mtaani kuwa wahalifu. Kwa hiyo sasa hivi jeshi la polisi limejikita kwenye uzuiaji wa makosa zaidi kuliko kusubiri yatokee. Crime prevention strategies, kuanzia operation doria, ushirikishwaji jamii. Mtaona polisi wanaongea kwenye vitu vingi, wanaingia kabla uhalifu hujatokea. Utoro wa wanafunzi, polisi tunahusika kwa sababu tunajua ukiachilia utoro utadili na panyarodi, ukiachilia utoro utadili na mvuta bangi. Kwa hiyo hata kile chanzo cha uhalifu, mianya ile, tunaingia polisi. Tunataka kuzuia zaidi kuliko kusubiri matukio ya uhalifu yaweze kutokea. Kwa hiyo naomba muelewe mtazamo wa jeshi la polisi, lakini tuko tayari kuwahudumia na tuko tayari kupokea changamoto zozote, kasoro zozote ambazo mnaona jeshi la polisi Chang'ombe halijatoa huduma bora. Ofisi yangu iko wazi, namba yangu ya simu muda wowote unitumie habari ya kazi. Awi, unitumie habari ya kazi, taarifa za uhalifu na wahalifu, lakini na kero mbalimbali za jeshi la polisi. Kwa Chang'ombe mimi nahusika.